Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao mnatufuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, kwanza tunapenda kuendelea kuwatangazia kwamba tumefungua ofisi yetu nyingine pale Kigamboni kwa fundi baskeli. Kwa wewe ambaye unatokea mjini, uko Posta, uko Kawe, uko Magomeni, uko maeneo ya mjini, unaweza kuvuka Vantoni au kapitia darajani. Kwa wale ambao wanavuka Vantoni, wakivuka Vantoni wanachukua gari za Kigamboni Mkuranga au gari za Kisemvule au gari inayopita kwa fundi baskeli. Ukifika kwa fundi baskeli pale unashuka, unawambia bodaboda wakulete mageti mawili. Ukifika mageti mawili unapiga simu, nyumba hiyo hapo unaoneshwa. Kwa wale ambao wanakaa maeneo ya Buza, maeneo ya Temeke na maeneo mengine ya upande huu mwingine wa Kongowe Kongowe, Tuangoma Tuangoma, wao wanaweza kuja Vikindu Magogo Matatu. Kwa hiyo unategemea na mtu lile eneo analokaa na urahisi wake, kwa sababu kama tunavyojua wakati mwingine huku Mbagala kunakuwa kuna foleni kali sana. Hebu niambie, mtu anatoka kazini saa 11 anataka kuja kuniona Sheikh Salum Damba, anafanya kazi labda Posta. Huyu akivuka gari tu, akivuka nini Vantoni tu kashafika kwangu, wala hapati foleni. Na mtu ambaye anatoka kazini saa 11 jioni atoke mjini aje Vikindu, foleni akifika Vikindu saa 6 usiku, lakini saa 11, 11 na robo akivuka tu feri kashafika kwangu mie, dakika 15 tu yuko kwangu. Kwa hiyo anaweza kuja Vikindu Magogo Matatu au akaja pale Kigamboni kwa fundi baskeli. Tunaendelea katika mada za majini. Kama nilivyosema, wiki hii ni kuwachambua majini na kujua jinsi gani tunaweza kuwatoa na namna gani na visomo vya aina gani na hawa majini wako namna gani na matamshi yao yepi na hawa majini wepi ambao tudili nao kwa haraka, ili mradi tuondokane na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Una jini anakutesa miaka 10, una jini anakusumbua miaka 30, una jini anaitesa familia huko uliko Ulaya, huko uliko Marekani, huko uliko Canada, Australia, Norway, Bangladeshi, United Arabic Emirati, Kuwait na nchi mbalimbali, unasumbuliwa na majini. Wallahi alazim, nitafute kwa namba yangu ya simu ya 0714657173, na hiyo namba inapita hapo kwa WhatsApp, unaweza ukanijia kwa haya ambayo nayazungumza, ukatafakari, ukajua, ukaniambia shekhe, mimi nimeona lakini niko mbali, unaweza kunisaidia vipi katika hilo? Naweza nikakupangia taratibu ya kukusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunakwenda kumtaja hadimu sihri, au tunasema jini wa kichawi, au jini cheketu, au jini ambaye anatumiwa na wachawi. Wachawi wanamtumia katika mambo yao, katika mambo ya giningi, katika mambo ya kutoa kafara watu. Leo inafika kipindi leo tunakwenda kuzika, kama mnavyoona katika mitandao, tunakwenda kuzika mtu baada ya miaka kadhaa, mtu yule anatokea, nini kilichofanyika tutakuja kuelezea siku za mbele. Kuna mambo fulani ambayo jini yule anakuwa anatumika na wale wachawi katika kutimiza yale matakwa ya wale wachawi. Hadimu sihri ni nani? Jini wa namna gani? Anafika kwako kwa namna gani? Dalili zake jini huyu ni dalili za aina gani? Akifika kwako anataka nini? Lazima tuende pamoja biidhnillahi tabaraka wa taala. Qala Sheikhu al-Ahmad al-Majidi, anasema Sheikhu Ahmad al-Majidi anasema hadimu sihri, jini wa kichawi. Tunaianza safari. Anasema shekhe, kaandika vitabu vipo, wale wasio kusema anasoma wapi. Soma katika kitabu Al-Manhajul Qur'ani lililaji wasihri washayatin, utaona shekhe ameandika, anasema hadimu sihri, jini huyu wa kichawi, huwa jini, ni jini almuwaqilu min as-saharatun, yeye anafanya kazi na wachawi. Umenielewa? Hadimu sihri, anasema shekhe, huwa aljinnu, huyu ni jini almuwaqilu, sawa, ambaye anafanya ni wakala minasahirin alinsi, ni wakala wa wale wachawi, sawa eh? Au jini yamfidu muhimmatu sahir, au huyu jini wa kichawi ni yule ambaye Vitu vyote vya kichawi unavyojua wewe, ulivyotupiwa, vinavyotembea kwenye mwili, vinavyokuhangaisha kwenye familia, vinavyokuja usingizini unavyoviota, sawa, vinavyokuja katika njia ya aina mbalimbali, muhimmatu sihri, basi hivi vyote yeye ndo anavibeba. Umeelewa vizuri kwamba huyu jini wa kichawi yale yote ambayo anayoyafanya mchawi, anayoyapenda mchawi, basi yeye ndo anayabeba, yanakuja katika mwili wako, halafu anayamwaga tu moja kwa moja kwamba huyu ametakiwa asizae, huyu ametakiwa asiolewe, huyu ametakiwa aote ndoto mbaya tu usiku, anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na majini, anakimbizwa na wachawi, huyu usiku asilale. Wengine hata jicho lao hawafungi kwa sababu ya huyu hadimu sihri, jini wa kichawi. Akasema walikai natafaraqu ala haqiqatin hadha almal'uni. Naeleza wazi, Sheikh anasema naeleza wazi leo kuhusu huyu maluuni, manake amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jini wa kichawi amelaaniwa na majini wote wamelaaniwa. Abadan bitawthiki ba'd sifati sahir min al-insi, huyu jini wa kichawi anaendana na zile sifa ambazo anazo mchawi, kwa sababu ukimwona mchawi basi na sifa zake ziko namna namna namna, na huyu jini wa kichawi ana sifa zile zile za namna namna namna. Kwa mfano, jini wa kichawi usiku anakuja anazunguka nyumba, anapasua ukuta, anaingia ndani, anavaa kaniki nyeusi, kaniki nyekundu, anavaa mapembe na mahirizi, jini wa kichawi. Na mwanadamu vile vile aliyeingia uchawini, kwa sababu ili kazi zake ziende sawa, anamtumia huyu huyu, kwa tabia zake na yeye zinakuwa za huyu huyu aliyekufuru. Na binadamu huyu huyu ndo anakuja leo usingizini, unamuona anakuja kwenye nyumba yenu na watu, mara watu wawili wanakuja kumkamata mgonjwa, mara mtu anamuona mtoto wako, anasema na mtu huyo baba, mtu huyo. Ukimwangalia mtu humuoni, ni yeye huyo mchawi, lakini anakuja kwa mfumo wa jini wa kichawi, kwa sababu yeye mwenyewe ni mchawi. Ndio maana akasema hivyo. Akaendelea kusema huwa shaitani, huyu jini wa kichawi huyu ni shetani, mina shaitani linsi, katika hao majini wa kibinadamu wanakuja katika nadhari hiyo, fi naswati nafsahu ala ba'dhi nnasi watamanna aladha lahum. Huyu mara nyingi sana anasema fi ba'd watamanna lahum aladha, mara nyingi anakuwa na maudhi makubwa zaidi kuliko majini wote unawajua wewe. Huyu jini wa kichawi ana maudhi zaidi kuliko majini wote unawajua wewe. Kama una subiani sijui, una makata, una ruhani sijui, una maimuni, una swahibu shamharushi alqadhi jini bahari, lakini anasema huyu jini wa kichawi huyu nayemzungumza hapa, anasema wataani aladha lahum wa sarfatun, ana maudhi makubwa ambayo maudhi yale hayana mfano katika mwili wa binadamu. Ma fi aidihim min alkhairati falja ila alistighathatu bimithlihi, kwa sababu huyu ni katika ma fi khairihi min alkhairati, katika mikono yake, kwa sababu ana mikono miwili sawa. Hii mikono miwili hii, ma fi khairihi, anasema hana khairi katika mikono yake jini huyu, kwa sababu alisti'athatu bimithlihi min ashayatini jini, kwa sababu anatumwa na wale wachawi, wanamtuma kwa amri ambayo yeye yule mchawi anaitaka kwako. Kama uko Ulaya, kama uko Ujerumani, uko United Arabic Emirate, uko Marekani, jini huyu anaweza kusogea bilahdhatan wahida katika maisha yako, akaja akakuharibia wewe na familia yako, akakuharibia wewe na mkeo, akakuharibia wewe na maradhi, ukawa mgonjwa, ukawa huna raha ya maisha, huna raha ya tendo la ndoa, unagombana na mume, kila mume akija unamchukia, huzai, umefungwa. Tumboni mwako kuna kitu kinatembea, kile kitu kinatembea, kinakwenda kaskazini, kinakwenda kusini, unahisi wadudu ndani ya mwili wako. Wale wadudu wanakuja katika maeneo mbalimbali, wanatembea huku mara leo wanatembea kichwani, mara wanatembea kwenye miguu, mara wanatembea katika mikono, wale wadudu wa aina mbalimbali. Anasema al-isti'anatu wayad'u biadiyati al-kufri, wayad'u biaidiyati al-kufri. Na sababu kubwa inayosababisha huyu jini akaweza kufika kwako, jini wa kichawi au jini wa kutuma, adiyatul kufri, anatumwa kwa matamshi ya kikafiri.
Wanaomtumia wamekufuru. Kwa hiyo wanakwenda pale kwenye kaburi, wakifika pale, hehe, haushaulila habi zizu mbukwa, tumekuja wakubwa, tumekuja leo, tunataka tupate jini tukamtese Abdillahi, tukamtese Mariam, tukamtese nani, yuko Arabuni huko, yuko Katari, tunakuomba pale. Ndo anatoka biadiyati kufri, baada ya kufanyika kufuru pale, wale wachawi washafanya, washachinja mang'ombe, washafanya katika mambo tofauti, washafanya kufuru tofauti. Kwa hiyo yule jini sasa wanamuomba pale adiyatul kufri kwa maneno yao ya kikufri kufri, hatuwezi kuyataja hapa, wanafanya adiyatul kufri kwa maneno ya kikafiri kabisa, washirki na ya kishirikina, wa ihanatu kullama min shi'atil qulusiyati fi diayati allati yabdanu biha, na kwa kila lile lililokusudiwa kwa binadamu yule ili aharibiwe na maisha. Kuna mipango ambayo wachawi wanayafanya kumtumia jini huyu wa kichawi ili mipango yao itimie. Kuna mipango ya ndoa asiolewe, kuna mipango ya kazi asipate kazi, kuna mipango ateseke apate mikosi. Kuna watu wanapata ajali kila siku, kuna watu kila siku kazini hawapendwi na mabosi wao. Yani jini wa kichawi anakusababisha bosi wako akuchukie kwa sababu amekaa pale mbele ya macho yako kama ni kivuli cheusi, kivuli cheusi kile ambacho kama ni buibui jeusi, kama ni mikono meusi. Na mara nyingi sana dalili zake katika ndoto unaweza kujiona wewe upo na watu wanacheza ngoma za kichawi, sawa? Dalili ya pili, unaweza kujiona wewe upo katika mikusanyiko ya watu unakula vyakula. Dalili ya tatu, unaweza kujiona wewe uko baharini au uko sehemu umepotea ndani ya usingizi, au unaweza kujiona unafukuzwa na nyoka usingizini, au unafukuzwa na kundi la watu, wale watu wanakupiga mishare, wanakupiga mikuki, au unapigwa au unalimishwa ndani ya ndoa. Uko usingizini, lakini usingizini kwako umelala, unaona unalima mashamba, au upo unacheza ngoma za kichawi, au nashidatul kufria, yale mashairi ya kikafiri, anakuzuia yale mashairi mabaya ya kishirikina, kwa maana mashairi ya ngoma, sawa. Kuna ngoma zile, ngoma za uchawi uchawi zile, sawa, zinazopigwa pigwa zile za ngoma za dhumuri, wanaita dhumuri sahara, yale mazumari ya kichawi. Au umelala usiku, unaweza kujiona tu unafanya vitu, lakini wewe mwenyewe hujielewi kama umefanya kwa mikono yako. Unaamka asubuhi, mimi jana nimefanya vitu ambavyo sijielewi elewi, yani kama mazingira tofauti, kama mambo ya kichawi chawi hivi yananijia ambao mestaki. Na wengine huwa hawataki kweli kuingia katika uchawi, lakini wanaingizwa na wale wachawi na majini kama hawa, wanawaingiza katika mambo ambayo ya kishirikina. Kwa hiyo tumuombe Allah katika hili la huyu jini wa kichawi, kama una dalili zake, kama unahisi watu wachawi wanakufuatilia kupitia jini huyu, basi lazima unitafute kwa namba yangu ya 0714657173, au uje Kigamboni kwa fundi baskeli au Vikindu Magogo Matatu, tukufanyie dua. Wewe ambaye uko mbali katika nchi za aina mbalimbali, Marekani, Qatari, Canada, USA, Kuwait, United Arabic Emirati, Omani, umekwenda kufanya kazi wewe Omani, umekwenda kufanya kazi Dubai, umekwenda kufanya kazi Saudia, lakini jini huyu wa kichawi, wallahi alazim, tangu aletwe kwako mshahara ule huoni unafanyia nini. Tangu alete kwako umeanzisha jengo Afrika, unajenga hali malizi, kila siku mtoto wako anaumwa. Na ukitaka kufanya maendeleo yoyote ya kifedha, maendeleo ya kazi, maendeleo ya ajira, jini huyu wa kichawi aliyetumwa, maana huyu ni jini wa kutumwa, anakuja kuharibu mfumo mzima wa maisha yako, unabakia wewe unalia. Usilie, istamnihi bihayatika, tabassam katika maisha yako, tabassam katika uhai wako wa maisha. Wallahi alazim, kuna njia ya kumwamuru jini wa kichawi akaweza kutoka, hata kama yuko mbali, kwa uwezo wa Allah akajalia ukawa salama habaan mansura, ukabakia kama kilichokuwa kitu kimeundwa leo, yani ukarudi katika upya wako kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yadhkuruha hayatan min Allahi azza wa jalla, wanayemtengeneza jini wa kichawi hawamtengenezi kwa sababu ya Allah, hawamtengenezi kwa sababu ya kheri. Wengi wao majini wa kichawi waliotumiwa wamekuja kwa sababu ya uadui, wamekuja kuyaharibu maisha ya familia.
Mtu jini la kichawi hilo linasema mimi sitoki, nimetumwa kuja kuharibu familia hii, nimetumwa kuja kumharibia huyu mume, nimetumwa kuja kumharibia huyu mke, ili asiolewe, asipate kazi, apate ajali, achukiwe katika njia mbalimbali. Haya yote akasema, huna yadhhuru lahu shaitan au kulliyati wa yaqarrab hadha almal'uni fi da'watihi shirqiyya. Na anayemwita jini wa kichawi, anayemwita jini wa kichawi almaluni huyu anasema da'wati shirqiyati wa a'malihi as-sihriya, anaitwa kwa maneno maalum, maneno yale yanafanyika na vitendo vile vya kichawi. Jini huyu anaitwa, wewe jini fulani, we njoo njoo njoo. Anakuja, akishakufika hapo anaambiwa aksamtu alaika, na tamka sasa, ukianguka shauri yako, aksamtu alaika ya matarul aruni wa kasrata aluni ila hadimu sihri wa inaka bil fallaha azamtuka bibabika alfathu wan na'ri twaila katani twaila katani kamrani ala aulani ala maharisi. Sitaki kuyatamka hayo maneno haya yote. Akiitwa jini anatoka kwenye pango, anatoka katika kaburi, anatoka, anaitwa na anakuja pale, anayafanya yale mambo. Tumekuita, nenda Marekani haraka. Anakwenda Marekani haraka. Akifika Marekani kule anakuja na kudondosha chini. Akifika Canada anakuingia, unakuwa unachanganyikiwa. Wakati mwingine hata akili anaweza kustoa. Sihri aljununi, uchawi ule wa akili, mtoto anatolewa akili, anakuwa hana akili, anakuwa kabisa mgonjwa kwa sababu ya uchawi wa aina mbalimbali. Kwa sababu haya maneno allaghini alkahira, maneno ya kichawi, yastakidhuna bijanabati fina al-amri, kwa sababu hii ni amri ambayo anaichukua ule mchawi, fayudharu lahu, amri ile inakuja kwako wewe, ndio maana unaharibikiwa katika maisha. Sawa. Thumma yaqumu al-insana biadai, kwa sababu haya yote anasema shekhe yanafanyika wakati mwingine kunakuwa kuna uadui wale wachawi ambao wameuandaa kwa wanashirikiana naye tu yule jini wa kichawi. Tabakhuli, atabakhuli walbuudi, kuna buhuri zake, yani ukisikia jini anafukizwa ndio huyu jini wa kichawi. Yani huyu hatumiki zaidi kwamba lazima afanye nini, afukiziwe sandarusi, jauzi, sijui kasbara, manimani, miati saili. Hivi ndio vitu ambavyo huyu mdudu wa kichawi anakuwa anafukizwa yeye, subhanallah, ili akuje kuharibia wewe katika maisha. Tunawafanya haya kuwadhalilisha watu, tunayafanya haya mambo ya kufru, kumdhulumu Muislamu, hata asiyekuwa Muislamu, kumtupia jini huyu wa kichawi ni kumharibia maisha. Haya siyo mambo ya kujifundisha mambo ya kichawi. Sisi tunayapiga vita dunia ili iwe salama, ili watu waishi kwa salama. Tunataka sisi tuyaondoe haya, na tunamwambia yule ambaye anatumia majini ya kichawi kuwatesa watu, anatumia majini wa kichawi kuwadhulumu watu, anatumia majini ya kichawi, hiyo ni jambo baya sana, utakwenda kupata adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umemtesa huyu kwa miaka 20, umemtesa huyu miaka 30. Allah anachukua miaka yake yote aliyoteseka, anakukabidhi wewe uliyemtesa duniani kwa kumtupia ubaya na uchawi ili asifainike. Kuna watu leo wako Marekani, sawa eh? Kuna watu leo wako Canada, wallahi alazim, maisha yao utasema kwa sababu eti yuko Ulaya ana maisha mazuri, lakini wewe hujui kinachomsibu katika maisha yake ni mateso makubwa, mateso ya kichawi yanamdhulumu kule. Hana hata dola 100 ya kukusaidia wewe kukutumia. Unamuomba na shida dola 200, ama mimi sina. Wewe unaishi Marekani, unaishi Ulaya, una dola 200, hujui jinsi alivyopigika na uchawi, hujui anateseka vipi Saudia, hujui anateseka vipi Qatar, hujui anateseka vipi katika nchi mbalimbali za Ulaya. Subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi waambie nipo karibu, ujibu da'wata da'i idha da'ani. Na sisi tutaomba, tunaomba dua hivyo hivyo. Allah anasema najibu maombi wakiniomba, na sisi tunamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, katika dua hii qabilta alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra. Ya Rabbi, nakuomba dua hii, sikiliza vizuri, tikia amin. Qabilta alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra. Hawa wachawi waliyemchukua huyu jini wa kichawi, kama una jini wa kichawi tia udhu, nisikilize vizuri, elekea kibla. Qabilta alwafati min as-saharati hina dhakaruka marra, walikabili wachawi wakaenda eneo la kumtengeneza huyu jini wa kichawi. Hina dhakaruka marra, Walitaja jina lako, walitaja na majina yao ili wafanikiwe. Maana wachawi wakifika sehemu hata bismillahi anaweza kuitaja, lakini kaikufuru, sababu ili uwe mchawi msahafu uchambie, ukiuchambia msahafu umekufuru. Kwa hiyo kabilta alwafati min as-sahrati hina dhakaruka marra, wachawi ya Rabbi wanakuja kwako kukuomba ili huyu adhurike, ili huyu apate mitihani ya kichawi. Hina dhakaruka marra wasajadu laka sajidan, hawa wachawi walisujudu katika makaburi, walisujudu kwenye mabahari, walisujudu maeneo mbalimbali ili huyu adhurike. Laka sajidan, sijida moja tu. Wa ana, basi mimi ya Rabbi, dhalilun, dhalili kabisa. Wa ana dhalilun ad'uka biasmaika al-a'zam, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lako kubwa, al-a'zamu al-hafidh, jina lako lenye kuhifadhika, ya hafidh, ewe mwenye kuhifadhi, istur lana min jamii alhawati wasihriya, Allahumma aqdhifuhum, Allahumma abtiluhum, Allahumma a'rikuhum. E Mwenyezi Mungu abatilishe uchawi wao. Allahumma abtiluhum, e Mwenyezi Mungu abatilishe uchawi wao. Allahumma anzil alaihim ba'satan shadid, e Mwenyezi Mungu washushie ba'satan shadid, washushie balaa hawa wachawi na hawa waliyemtuma jini huyu wa kichawi katika mwili wake. Allahumma a'rikuhum kama gharaka Firauni wa Adin wa Samud. E Mwenyezi Mungu waangamize watu hawa kama alivyoangamia qaumu Adin, watu wa Adi, watu wa Firaun. Allahumma ahlikuhum bitaghiya, ahlikuhum bitaghiya, ahlikuhum bitaghiya, waangamize katika njia mbalimbali. Allahumma ahlikum birihin sarsarin atia, Mwenyezi Mungu angamiza uchawi na jini hili la kichawi birihin sarsarin atia, kama ulivyoangamiza ule upepo ukaja ulizonga jini hili la kichawi katika njia mbalimbali. Na dua yake hii maalum ambayo ibtalu sihri ya kubatilisha ujini wa kichawi inasomwa ndani ya siku 7. Ewe ambaye umenisikiliza unakaa katika nchi mbalimbali, wataka kusoma dua hii, nitafute kwa namba zangu za simu za 0714 65 71 73, 0714 65 71 73. Unaishi Ulaya, unaishi Marekani, umekumbwa na jini huyo wa kichawi na dalili zake unazo, amekufungia maisha, nitafute kwa WhatsApp kwa namba yangu inapita chini hapo, niambie Sheikh Damba, nimekusikiliza vizuri, naomba tufanye kazi ili tuyaondoshe matatizo. Mtu wa nje naweza kumfanyia dua kutumia jina lake, nikamwambia tu utaratibu wako wewe ni huu, akaweza kufanya. Wewe ambaye uko Tanzania unaweza kuja Kigamboni kwa fundi baskeli, panda gari, shuka kwa fundi baskeli Kigamboni, nipigie simu mageti mawili. Au wewe ambaye uko katika maeneo ya huku Chamanzi, maeneo ya Mbande, panda gari mpaka Mbagala, Mbagala chukua gari la Vikindu, shuka Vikindu Magogo matatu, unaweza ukaniona biidhnillahi tabaraka taala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.